Fiqh ya Kiislamu ina vitengo vinne vikubwa. Vitengo vinne vikubwa ama vitano. Kwanza ni al-ibadat, kisha al-muamalat, kisha al-ahwal ash-shakhsiyya, kisha al-jinayat. Fiqh ya Kiislamu imeenda katika sehemu kubwa nne. Kuna fiqh inahusika na masala ya ibadat, ndio utasoma masala ya arkanu sala, masala ya hajj, siyam, zaka, saum Ramadan. Hii ni qismu ya ibadat katika fiqhi, na kila qismu, yani kila hizi nilizozitaja zina utangulizi wake. Kabla ya swala kuna tahara, kuna najasa, kuna udhu, kuna ghusl, kuna kadhaa, kuna istinja. Hayo ni utangulizi wa kukufikisha kwenye swala. Kisha kwenye saum vile vile, kwenye haji vile vile, kwenye zaka vile vile. Hii qismu yaitwa qismul ibadat. Kisha kuna qismul muamalat. Miamala maana yake au muamala maana yake ni yanayofanyika kati ya wawili ama wengi. Ibada unafanya, unamwabudu Mola peke yako. Hata ukiswali kwa jamaa huwa kila mmoja hujifanyia yake. Lakini muamala hauwezi kuwa muamala ni kwa sababu ya watu wawili ama pande mbili za shirikiana kutekeleza jambo. Vipi? Muuzaji na mnunuaji na kinachouzwa na namna yake. Kwa mfano, hakuna biashara ikiwa kuna muuzaji peke yake, hakuna mnunuaji. Hakuna biashara ikiwa kuna albai wal mushtari lakini hakuna vinavyouzwa, hakuna biashara. Kwa hiyo ndio ikaitwa muamalat, kwa sababu ni vitu vinapatikana kati ya wawili ama watatu ama jiha, huku na huku. Kisha wakaita ahwal shakhsia. Ahwal shakhsia ni mabadiliko yanampitia mtu katika maisha, kama masala ya kuoa, kutaliki, kuzaa, kulea, masala ya kurithi, kifo. Hii wakaita ahwal shakhsia, mambo yanayompata mtu binafsi kulingana na yaliyomtokea yeye. Kisha wakaita mengine aljinayat, makosa pamoja na hukumu zake. Mtu amezini, wala yadhu billah, mtu ameua, mtu ameiba, mtu ameangusha, mtu ameanguka, mtu amevunja. Hii wakaweka kwenye mambo ya makesi. Kwa hiyo fiqh ya Kiislamu imejengwa juu ya misingi minne mikubwa namna hii: ibadat, muamalat, ahwal shakhsia na jinayat. Hii inatupa fikra wazi kwamba kumbe Uislamu sio msikitini peke yake. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Kwa sababu ukija katika ibada imekuwekea muamalat, ibadat. Ukija katika biashara kuna muamalat umewekewa katika fiqh. Ukija katika masala ya ndoa umewekewa family affairs, masala ya ahwal shakhsia au fiqh usra. Ukija katika mambo ya makesi na majinayat na criminals na nini, umewekewa nidhamu ya kuhukumu. Kwa hiyo wewe ikiwa unajua kuabudu, unajua kuuza na kununua na yanayofuata, unajua kuoa na kulea na mengineyo na kurithi, na unajua kuhukumu na kupewa haki yako na mwingine kupewa hukumu ya kisheria, katika maisha umebakisha nini? Hakuna. Ndio ikaitwa Uislamu ni mfumo kamili wa maisha.